Haleluya, mtu wa Mungu. Basi nataka niongee tu kwa uchache kuhusiana na viongozi wetu wa serikali yetu ya Tanzania. Nimejaribu kufikiri sana kwamba hata kama mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile mnamtuhumu kwamba ana kosa la kuto kusajili kanisa, mimi nataka niulize vitu viwili tu. Hivi kanisa au makanisa Tanzania yote hii yote yamesajiliwa? Na je, kipi bora kati ya kanisa au vilabu? Kwa sababu mimi naamini vyote hivyo ni mkusanyiko wa watu, na siamini kama makanisa yote Tanzania yamesajiliwa, na siamini kama vilabu vyote vimesajiliwa. Sasa hivi serikali yetu ya Tanzania, kwa nini mnaamua kumsumbua mtu mwenye haki ambaye anatetea haki, anapambana na haki kwa kuto kusajili? Wakati huo kusajili, nyinyi ndio mliosababisha ashindwe kusajili. Mimi najiuliza sana, kwa sababu kama ni tripu za usajili kuhusiana na kwenda Dodoma, tumepiga tripu nyingi sana, nyingi, tumepoteza fedha nyingi, tumeliziki maisha kwa staili nyingi, tumelala mazingira ovyo sana kwa sababu ya kushughulikia usajili. Hivi mtu anayetenda haki, kwa kuna sababu gani ya kupiga tipu zote za kwenda Dodoma hamjamsajilia na mwisho wa siku mnakuja kumtupa ndani? Serikali ya Tanzania mnatawala kwa damu. Hebu jiangalieni, tutafanya kila jitihada ya kuongea nanyi, hata kama hamtaelewa kwa kuongea, tutaongea lugha itakayoeleweka, ili mradi tu mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile atoke katika mazingira ya hatari mliomweka. Mimi nawashauri, mnatawala kwa damu, mtaondoka kwa damu. Lakini ili msifike mbali kote huko, jitahidini kumuondoa haraka sana, jitahidini kumtoa haraka sana, haraka sana, haraka sana. Najua ni watawala, lakini nchi sio yenu peke yenu, nchi ni ya Mungu. Mama Samia, nchi ni ya Mungu, nchi sio yako, wala huna maamuzi ya kuamua moja kwa moja kwa kumtesa mwenye haki. Unajipalia makaa ya moto. Amen.